Tangu Yanga Afrika kupoteza mchezo dhidi ya Tabora United kwa ushindi ambao walipata Tabora United mabao 3-1. Mara baada ya hapo pia tuliona taarifa inayoonyesha kwamba kocha mkuu wa Yanga Afrika Miguel Gamondi amekaa kikao na rais wa klabu hiyo kwa maana ya Engineer Hersi Ali Said. Lakini katika kikao alichokaa mpaka hivi sasa hakuna majibu yoyote ambayo tumeyapata ama tumesikia ambayo yanahusu kikao hicho. Nini kilizungumzwa na nini kiliamuliwa bado watu hawafahamu. Lakini mara baada ya taarifa hizo za kwamba Gamondi amekaa kikao na rais wa Yanga, pia zikaibuka taarifa nyingi mpaka hivi sasa zikionyesha kwamba pengine kocha mkuu wa klabu hiyo ya Yanga Miguel Angel Gamondi akawa sio sehemu ya kikosi kuanzia hivi sasa. Yaani ikimaanisha kwamba atakuwa ni miongoni mwa wale ambao wanaondoka. Zikataja sababu mbalimbali katika mitandao ya kijamii, lakini sababu kubwa ikiwa inaonyesha kwamba ni kutoshaurika ama pia kutokuwa na maelewano mazuri pamoja na baadhi ya watu katika kikosi hiko cha Yanga na si matokeo tu. Nikipita katika ukurasa wa Instagram wa mchambuzi na mwandishi Jemedari Ali Saidi, yeye ameandika habari inayomhusu kocha mkuu wa Yanga kwa maana ya Miguel Gamondi. Jemedari Saidi yeye ameandika, Gamondi akalia kutikavu Yanga, Mwalgeria atajwa kuja kurithi mikoba yake. Kwa ama ni kama headline ya hichi ambacho amekiandika. Anaendelea kwa kusema kocha kutoka Algeria Kheireddine Madoui anatajwa kuwa mrithi wa Miguel Gamondi kwenye klabu ya Yanga. Gamondi anatajwa kuondoshwa kutokana na vitu vingi, lakini mwenendo mbaya wa timu yake kwenye mechi mbili za hivi mwishoni zimetajwa kuwa kama sehemu tu, yani kwamba kwenye mabano kamba hukatikia pabovu. Jeuri, kiburi, kutoshaurika, ubishi na kupoteza ushawishi kwenye timu yake kwa maana na wachezaji ama dressing room, kutoelewana na wasaidizi wake vinatajwa kuwa ni vitu vinavyomuondosha Gamondi Yanga. Inasemekana mpaka sasa Gamondi anaelewana na msaidizi wake mmoja tu ambaye ni kocha Msenegali yule msaidizi Musa Ndao, lakini wengine hawaelewani nao. Taarifa zinasema kwamba Ndao huenda naye akaondoka na bosi wake Gamondi ili kupisha utawala mpya. Kuna habari za Gamondi na kocha wa makipa kurushiana maneno makali katika hoja ya kutoelewana na wasaidizi wake. Katika kuonyesha hali ya kung'atuka ama katika kuonyesha hali ya kung'uta debe, inasemekana mpaka sasa afisa mtendaji mkuu wa klabu hiyo Andre Mtine kutoka Zambia pia nafasi yake imehojiwa hapo klabuni. Ameongeza nini tangu amefika? Naye kuna orodha ya madudu mengi yanatajwa kumhusu, hivyo akiondoka haitokuwa ajabu kipindi hichi ambacho mabingwa wa nchi wamedhamiria kusafisha ghala kuirejesha timu katika mstari. Hayo ni maneno ambayo nimeyanukuu kutoka kwenye ukurasa wa Instagram wa Jemedari Saidi. Mpaka hivi sasa bado hakuna taarifa rasmi kutoka kwenye uongozi wa Yanga ama klabu ya Yanga inamhusisha kocha mkuu wa Yanga Miguel Angel Gamondi. Wapo ambao wanasema kwamba Gamondi ameondoa utambulisho wake wa kumuonyesha kwamba alikuwa ni kocha mkuu wa Yanga. Yote kwa yote inapaswa tusubiri na kuona taarifa rasmi ya klabu itakuwa ni ipi, lakini mpaka hivi sasa taarifa inasema kwamba Gamondi sio sehemu ya kikosi, na wahenga wakasema lisemwalo lipo kama halipo linakuja.